Sugu, wewe ni kakangu na najua kabisa una effort kubwa sana. Asilimia kubwa ya maisha yako ni muziki. Muziki umekupa nafasi uliopo, na kwanza kabla ya kukupa nafasi umeupigania sana. Yaani iko wazi kabisa katika waasisi ambao wamepambana sana kujenga muziki wa Tanzania, Sugu huko hapo mbele. Sugu, muziki ulikupa jina na mwenyewe umekiri kusema kabisa kwenye nyimbo zako, muziki umekupa jina, umekupa hela, umekupa na mademu kwenye nyimbo zako mwenyewe. Lakini pia muziki umekupeleka bungeni kwa sababu uliupigania, ukafika sehemu ukaweza kukutengeneza na wewe ukawa mbunge, ukawa mwanasiasa. Why nakutaja? Kwa sababu hata sasa hivi una movement unazifanya, kuna tamasha unaliandaa kila baada ya miezi mitatu, Bongo Flava Honors. Mimi nikiwa kama mdhamini wako namba moja, ulinifuata na ukaniambia the reason why unafanya hiyo ni kwa sababu unaona kuna wakongwe ambao waliweka effort kubwa sana kwenye mziki na hawana platform. Unatengeza platform ili kuendeleza kukuza mziki wa Tanzania. Na nakiri hapa mbele za watu, Sugu, hiyo event haikupi hata shilingi. Mimi najua. Mimi nakupa matangazo, nakupa stage, nakupa sound, sometimes hata hela. Lakini kuna wakati naona kabisa unatoa hela yako nyingine mfukoni kuhakikisha hiyo kitu inafanyika. Why? Ni kwa sababu unaendelea kujenga mziki. Ni kwa sababu unaendelea kutoa platform ya mziki. Vijana wengine wahamasike, waingie kwenye kiwanda cha mziki, iwe ni ajira yao. Sasa leo kwa nini nakutaja hapo? Kwa sababu unajua kinachoendelea, unakijua. Haupaswi kukaa kimya. Natamani baada ya kuona clip hii, Sugu, fanya kitu. Na wengine na washikadau wengine, fanyeni kitu. Tusikubali kabisa kuua mziki wa Tanzania ambao umejengwa kwa effort kubwa sana. Zimetumika hela za watu, zimetumika nguvu, umetumika muda, na kuna watu wengine wamepoteza maisha katika harakati ya kujenga mziki. Wapo. Kuna wasanii ambao wamepata ajali wakiwa katika movement ya safari ya kwenda kwenye mziki huu ambao tunataka kuua sasa hivi.
Jana nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu zaidi video ambazo zimekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama Majizzo. Huyu ni Mtanzania ambaye amewekeza zaidi kwenye media nchini Tanzania, na alikuwa anaongea kuhusu ile hali ya mashabiki kuwasusia wasanii kutoka nchini Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa uchaguzi ulifanyika nchini Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, na kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma pazia. Sasa vijana wa Majenzis pia waliamua kufanya maandamano ama kushiriki kwenye maandamano, lakini walishushiwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa hii ni ishu ambayo wengi walikuwa wanaiangalia kwa jicho la tatu, wanajiuliza wasanii walikuwa wapi kuwatetea Watanzania ambao walikuwa wanafanyia ukatili na maafisa wa jeshi la polisi. Na ikiangaliwa vizuri unapata kama hawa ni wasanii wale wale ambao walikuwa na support ama bado wanaisupport serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM. Sasa kwenye hizi video ambazo zimefanywa na Majizzo, anajaribu kuongea na Watanzania na waambia bana, hawa ni wasanii ambao wametengeza ajira kwa mamia ya Watanzania. Sasa amepeana pale kama Shilole, Diamond Platnumz na hawa wasanii wengine. Sasa inaonekana Majizzo alikuwa anajitokeza kuwaomba msamaha wananchi kwa niaba ya wasanii wa Tanzania, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma pazia. Inaonekana kuwa wananchi wameamua kususia shughuli zote za wasanii nchini Tanzania. Sasa kuna video moja ambayo amefanya na amemuongelesha huyu jamaa ambaye anajulikana kama Sugu, ambaye wakati fulani pia aliwahi kuwa mbunge nchini Tanzania. Sasa Sugu Jongwe ndio ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, mwanamuziki wa kufoka ndio. Ameongeleshwa hapa na Majizzo kuhusu hii issue. Sasa Majizzo baada ya kufanya video hii ameandika hii caption: naposema nimewahi kumchangia Sugu pesa, sio kwamba alikuwa na shida binafsi.
Sugu ni Taita anayo pesa ya kutosha. Pesa ninayoongelea hapa ni kusaidia harakati za mziki kupitia Bongo Flava Honors. Na namtaja Sugu kama mfano wa wengi ambao wametumia maisha yao yote kukuza mziki wetu. Hata wao walipochagua vyama hawakutengwa na watu wa vyama vingine. Sugu hakuwahi kusema wanachama wa CCM wasije kwenye show zake au wasisikilize mziki wake. Nawaita akina Sugu na watu wengine, tusiruhusu mziki uanguke kwa sababu ya tofauti zetu za kiitikadi. Sasa anajaribu kuongea kuhusu ile ishu ya wasanii kuegemea upande mwingine, kwa maana anasema kuwa hiyo ni haki yao kuchagua chama au kumshabikia mwanasiasa yeyote ambaye wanajihisi ya kuwa wanaweza mshabikia. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Majizzo. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Recho Dangwa 6 anasema ehe. Sasa anasema tuna msiba taifa, ujue peleka uchafu wako huko. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye anatupa taka kwenye pipa. Brighton Maunanti anasema yani wasanii wana haki ya kuchagua chama cha kusapoti, ila wananchi hawana haki ya kusapoti mziki wanaoutaka. Kila mtu awe huru kuchagua. Alafu Agape_Classic anasema kwa hiyo unataka kumdhalilisha Sugu? Mwingine anajulikana kama Fancy Clothes Supply anasema we nenda kwa wakazi, kuna waraka wako huko, acha bla bla. Alafu mwingine anajulikana kama Lilian Mrema 18 anasema Chadema ni wabaguzi sana, hawafai hata kuwapa nchi. Sasa hawa ni wale ambao wanadondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama Majizzo, na huyu ndio ni mwekezaji nchini Tanzania ambaye amewekeza pakubwa kwenye media. Alafu baadaye, baada ya kuposti hii video kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kumwongelesha Jongwe, yani Sugu, inaonekana kuwa Sugu pia ameamua kumjibu kiubabe zaidi kuhusu hii ishu nzima, kwa maana Sugu ni jamaa ambaye anaaminika ya kuwa huwa anakumbatia uhalisia na hataki vitu vingi ambavyo vinamkwaza. Sugu ameweka screenshot kwenye mtandao wa kijamii ya video moja ambayo ilikuwa imetengezwa na Majizzo, ndio, na kwenye video hii Majizzo alikuwa amemtaja Sugu. Sasa inaonekana kuwa Sugu pia ameamua kumshushia kipigo Majizzo. Sasa ameandika kwenye mtandao wa kijamii na kusema hivi: ni kweli Majizzo ni mwandangu sana, mie always huwa namuita DJ tu, ni kati ya vijana niliowasaidia kutoboa kupitia muziki huu. Hata gari yake ya kwanza maishani, yani Toyota Mark II Balloon, nilimpa mimi mwaka wa 2003 baada ya kumpa kazi ya kusimamia uzinduzi wa album yangu pale Diamond Jubilee maeneo ya Upanga. So najua anavyothamini industry ya muziki na kuieneza, kwani yeye ni kati ya mfano halisi wa mafanikio kupitia muziki. Lakini kutetea hawa wasanii wasiojitambua wala kujua wajibu wao kwa jamii iliyo wasupport na kuwainua ni udwanzi. Pia ieleweke suala la hawa wasanii kukataliwa na jamii sio la kisiasa, wala la wao wenyewe kukosa uzalendo kwa Watanzania beyond itikadi za vyama. Maumivu waliowasababishia ni kwa taifa. Vijana walisahau sana, na ndio madhara ya kutokujali historia. Tulianzisha huu mziki kwenye mazingira magumu sana, hatukueleweka kabisa mwanzoni, tukihusishwa na uhuni na madawa. Tukafanya juhudi kubwa na makusudi kukubalisha kwa jamii mpaka Watanzania wakaukubali na kuufanya kuwa muziki wao na ukawa fahari ya Watanzania popote walipo duniani. Mpaka tunafika hapa, wasanii wa Dwanzi wakautumia tena dhidi ya Watanzania kwa kuwadharau, kuwachamba, kuwabagaza na kuwachangia kuwaumiza. Ni kweli mimi ni mwasisi, lakini kwa hii niko upande wa Watanzania. Alafu akanyosha mikono juu akaandika hivi: NB industry haitakufa kwa hakika, na ikibidi tutaanza upya, matako yako Jizo. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Sasa Sugu ameamua kumjibu bingwa ambaye anajulikana kama Majizzo baada ya Majizzo kuongea Kuhusu vitu vingi. Majizzo alikuwa anasema kuwa Sugu ni mmoja wa wale ambao wamefaidika na huu mziki, lakini sasa ile hali ya kuwafanya wananchi kuwasusia wasanii nchini Tanzania ni jambo ambalo haliwezi kaa vizuri zaidi. Sasa kuna wengi ambao wamemjibu hapa Sugu baada ya yeye mwenyewe kuamua kumjibu Majizzo. Kuna Edo Kumwembe anamwambia hii matako yako tuisajili, Brela watatuibia. Alafu Martin Maranja Masesa anasema matako yako Jizo. The Real Life Scoby Vele anasema nilikuwa nasubiri utamaliza na NB. Kweli once an OG always an OG. Alafu Amros Dauka anasema tunataka haki, ila huo mstari wa mwisho nimependa. Alafu mwingine anajulikana kama Shafi_Tizi anasema hapo mwisho mwisho KBS. Alafu huyu anajulikana kama DD_restaurant anasema da, kaanza vizuri ila mwisho sana nimecheka mpaka ugolo wangu umedondoka mdomoni. Mwingine anajulikana kama Maarifa anza, kwa nini watulazimishe kuwasikiliza wasanii wao? Kwani mai imi nisikilize nyimbo za Taita pekee ake kuna shida? Alafu mwingine anajulikana kama Mike Victor anasema na kazia matako yake. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi msanii ambaye anajulikana kama Sugu, ambaye wakati fulani aliwahi kuwa mbunge nchini Tanzania. Sasa alikuwa anamjibu ndio Majizzo, kwa maana Majizzo alikuwa anaongea kuhusu ile ishu ya wasanii kupoteza riziki, ile hali ya wananchi kukataa kuwapa kile ambacho tunachokiita usikivu. Akawataja wale wasanii ambao wamefaidika na kivuli cha Diamond Platnumz kama Harmonize, akamtaja Zuchu na hao wengine. Sasa hapa alikuwa anaongea kuhusu jamaa ambaye anajulikana kama Taita, ambaye mara nyingi huwa tunamuita Sugu, mwanamuziki wa kufoka ambaye amebobea zaidi nchini Tanzania, jamaa ambaye ndio mwanzilishi wa Bongo Flava Honors. Sasa Sugu ameamua kumjibu Majizzo kiubabe zaidi, na anasema kuwa yeye anakumbatia uhalisia, na anasema kuwa mziki ambao waliuanzisha haukukuwa umetegemea ama umeegemea chama chochote, na anasema hadi wa leo kile ambacho kinafanyika na wananchi hawaangalii itikadi za kisiasa, lakini ile hali ya wasanii kuwaongelelea pale ambapo wanapokumbwa na matatizo kama ile matatizo ambayo iliwakumba siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia kwa karibu zaidi angalau nipate kujua hali halisi Sugu anasemaje kumhusu Majizzo baada ya Majizzo kumtaja kwenye hii video pale ambapo Majizzo alijitokeza paruanja kuamua kuwatetea wasanii ambao wakati huu wamenyima usikivu na wananchi kutoka Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.